Mambo vipi mwana SnS? Mimi ni Enric Betty. Ni siku nyingine tena tumekutana, watu wa michezo, watu wa mpira wa miguu, na leo nipo na ndugu yangu George Angelas. Lakini kuna mengi ambayo yametokea katika NBC Premier League ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa masikitiko makubwa sana, timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, dhidi ya Liechtenstein katika mashindano ya FIFA Series imepoteza mechi yake ya kwanza kwa bao 1-0. Lakini hiyo haituzuii sisi kuendelea kukupa habari nzuri ambazo ni za muhimu kuhusu michezo. Tupo watu wawili, lakini tupo watu kama bilioni 2 ndani ya studio nzuri kabisa za SnS hapa Simulizi na Sauti. Mambo vipi kaka yangu George Angelas?
Bwana, mambo freshi. Imekuwa wiki nzuri kama unavyosema, hatujaweza kupatikana kwenye kipindi wiki iliyopita kutokana na changamoto mbalimbali, lakini tumerudi, tuko pamoja na dakika chache zilizopita nadhani nimemaliza kuangalia game ya Tanzania na Liechtenstein.
Ndio. Ndio.
Tumefungwa kama walivyotoa taarifa 1-0, ambayo si mbaya, kumaanisha kwamba Liechtenstein ni taifa la Ulaya na sisi ni tunatokea Afrika, lakini pia mashindano haya manake yanatuboreshea sisi kutupa exposure wachezaji wetu wengi ambao wanacheza ligi ya ndani hapa kwenda kucheza kwenye maeneo kama haya.
Sawa sawa.
Hatukuwa na performance mbaya sana, lakini ni sehemu ya kujifunza, kumaanisha kwamba kwenye mechi inayofuata ni lazima tufanye kitu tofauti ili tuweze kupata matokeo. Kumaanisha kama tunashiriki kwenye haya mashindano, manake pia tunaangaliwa kama taifa nini tunayafanya kwenye haya mashindano. Na ukumbuke AFCON iko karibu yetu sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maeneo kama haya ni maeneo mazuri ya kujipima nguvu ili hata itakapofika muda wa AFCON mwakani kusiwe na tashwishi yoyote, tuwe na uwezo wa kushindana vizuri. Kwa hiyo ni challenge kwa wachezaji wetu kuboresha viwango na kuhakikisha kwamba kwenye mechi kama hizi wanafanya vizuri zaidi ili kuweza kuleta impact kwa taifa.
Sawa sawa. Lakini kupoteza kwa goli 1-0 katika timu ya taifa, unaona timu ya taifa ina mwenendo mzuri au ina mwenendo mbaya? Maana tumetoka kwenye mashindano makubwa ya AFCON, tumeshiriki na kwa mara ya kwanza tukaingia katika hatua ya 16 bora, ikawa ni historia ya kwetu tukiingia kama best loser. Unafikiri leo kupoteza mechi kwa goli 1 inatoa taswira mbaya kwamba sisi ni wanyonge kila siku au ni sehemu tu ya matokeo ya mchezo?
Hapana, kumbuka unavyoenda uwanjani sio tu Taifa Stars anataka ushindi. Acha Liechtenstein aliingia kwa ajili ya kutafuta ushindi.
Ndio.
Na huwezi kutofautisha viwango kiukubwa, kwa sababu ingawa Liechtenstein ni taifa la Ulaya, lakini pia kiwango chake sio hivyo, sio moja ya yale mataifa makubwa. Kwa hiyo 1-0 sio matokeo mabaya, lakini yanatujenga zaidi kuhakikisha kwamba kwenye mechi zinazofuata tufanye vizuri, kwa sababu mashindano, kumbuka, yanaitwa FIFA Series, manake kuna macho ya dunia nzima kuangalia mashindano kama hayo, lakini pia ranking zetu za kila siku zinatokana na mashindano kama hayo. Kwa hiyo unavyoenda ukaperform vibaya, manake kiwango chako pia kwenye FIFA kinashuka, lakini performance nzuri itamaanisha kwamba kiwango kitapanda. Kwa hiyo sio kitu kibaya kama ulivyouliza, ni matokeo ambayo yako fair, kwa sababu kwa uangalizi wa mechi ni mechi ambayo maybe ingeisha kwa sare, lakini kwa bahati mbaya ndio hiyo imeisha kwa sisi kufungwa 1-0, tukuweza kupata hiyo sare. Kwa hiyo nadhani ni kujipanga kwa ajili ya mechi inayofuata tuweze kufanya vizuri, na sio sehemu ya kusema kwamba unyonge au nini, kwa sababu ni mashindano haya na huwezi kushinda kila mechi.
Safi sana. Nafikiri imekaa vizuri. Sisi, mimi na imani na timu yetu ya taifa sasa hivi tumetoka kule ambako kulikuwa ni pabaya na sasa hivi tunaelekea pazuri, kwa sababu hata numbers, yani zile takwimu za kufungwa mabao tunapopata kucheza na timu pinzani zimepungua kwa kiasi kikubwa. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunapoteza sana goli 5, 3, ngapi, lakini sasa hivi imekuwa kidogo ni tofauti. Hata ukiangalia mechi ya mwisho ambayo mechi za mwishoni mwishoni za AFCON tulicheza na Morocco, lakini shughuli ilikuwa nzito. Ilikuwa ni ngumu sana hata Morocco wao kuweza kupata ushindi. Bao la Brahim Diaz, mchezaji nyota kabisa wa timu ya taifa ya Morocco, lakini na klabu ya Real Madrid. Si mchezo, mchezaji anayekufunga anatoka katika klabu ya daraja kubwa kabisa. Kwa hiyo anaamua mechi. Huwezi kusema kwamba Hiyo ni kitu kidogo kwa timu ya taifa ya Tanzania kupoteza mbele ya mchezaji kama yule, lakini ilikuwa mechi ilikuwa inaweza ikaisha bila bao. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani vipi tumepiga hatua. Kwa hiyo nakubaliana na wewe, lakini kuna ambalo limeonekana linaleta picha ambayo sio nzuri kwenye afya ya mpira wetu wa Tanzania na ligi kuu ya NBC Premier League, kwamba baadhi ya wachezaji wamekuwa na mwenendo mbovu wa kinidhamu. Mmoja wapo akitajwa kwenye midomo ya Watanzania wengi au watu wa mpira, Djigui Diarra, golikipa au nyanda la boli mzuri kabisa anayecheza timu ya taifa, anapata kuanza kwa timu yake ya taifa ya Mali, lakini mwisho wa siku anakuja kufanya vitendo ambavyo si vya kiungwana. Wanasema vitendo si vya kiwa na michezo. Ndani ya mechi ikiwa inamalizika na hata baada ya kuondoka kwenye gari anaonyesha vitendo ambavyo sio vizuri. Unafikiri hii ina msawiri au inamuonyesha nini Diarra, inamletea picha gani Diarra yeye, na inaleta athari gani ndani ya klabu ya Yanga na mpira wetu kijumla?
Nadhani sio tu kwa Diarra na Yanga, nadhani ni kwamba shirikisho linatakiwa liangalie. Unajua unavyokuwa uwanjani pressure inakuwa kubwa sana, na kila mtu anaenda uwanjani kwa ajili ya kutafuta matokeo, kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo kila mara kunapokuwa na uamuzi ambao utamfanya yeye ashindwe ama utamfanya yeye aonewe kwa njia moja ama nyingine, au pengine mambo yasiende kwa upande wake, wachezaji huwa wana panic. Tumeona mara nyingi sana wachezaji wakipewa red card za design hiyo, na mara nyingi sana wachezaji wanapigwa kadi za njano kwa malalamiko. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakiona kwenye mpira duniani kote, mara kwa mara kinatokea. Lakini nadhani kwenye ligi yetu sasa kuanze kuwa na ule uelewa ama njia ya kutreat kila mchezaji sawa. Unajua kuna muda kuna wachezaji wanavyofanyiwa treatment inaanza kuhisi kama ni ya upendeleo. Kwa maana kwa mchezaji mwingine yoyote wa timu ndogo, sio Simba sio Yanga, akiwa analalamika hivyo, unahisi kabisa atapewa nyekundu au njano. Lakini kwa wachezaji wa timu hizi kubwa imekuwa kidogo kama kuna favor hiyo kwamba wanapewa huo uhuru wa kulalamika pasipo kuadhibiwa. Lakini kwa Diarra imekuwa ikiendelea, imekuwa ni matukio ya kujirudia. Tunakumbuka kwenye dabi alimfuata Linesman akawa anamfokea, na kwenye hii mechi ya ligi iliyopita ambayo amedraw na Mtibwa, ndio hiyo ambayo ilionekana pia anaenda kwa mwamuzi kulalamika kuhusu lile goli. Anawezekana yuko sahihi, lakini ni muhimu hata ndani ya klabu kuwe kuna watu ambao wanamueleza kwamba tempa yake isivuke mipaka. Yes, unaweza ukaelezea frustration zako na nini, lakini usivuke mipaka kutaka kuonyesha kwamba ni lazima vitu viende upande wako. Kibinadamu lazima tukubali pia, hata katika mazingira yetu ya kawaida, sio tu ya mpira, mambo yanaweza siende upande wako.
Kweli kabisa.
Haimaanishi huo muda wewe unatakiwa sasa umlalamikie kila mtu ama ufoke kila mahali, hapana. Kwa sababu hata anavyoenda vizuri pia sidhani kama ni sahihi kusherehekea kila mahali. Kwa hiyo ni vile vile unatakiwa ujibalance wewe hisia zako ili kuweza kuruhusu mwamuzi afanye maamuzi yake. Sababu hiyo pia ni kumpressure mwamuzi. Na mara nyingi kumpressure mwamuzi ndio kunaleta maamuzi ambayo baadaye pia anakuwa na hasara hata kwako muhusika. Kwa mfano ukimpressure mwamuzi akatoa kadi nyekundu, ukumbuke kuna mechi utakosa, ukumbuke kuna fine utapigwa, kuna hivyo vitu ambavyo vitakutokea ambavyo vilikuwa havina ulazima huo. Yes, una uhuru wa kulalamikia tukio lolote ama una uhuru wa kulalamikia tatizo unapoliona, lakini haitakiwi kuvuka mipaka. Kwa hiyo nadhani iende hata kwa wachezaji wote kwenye ligi yetu kuwa na maamuzi ya kulalamika, na ndio maana uwanjani kuna captain. Baada ya malalamiko yako basi mfikishie kapteni wako aende kwa refa aweze kuongea naye ili tuweze kupunguza hizi pressure ambazo tunaziweka. Lakini yeye kama mchezaji nadhani baada ya haya maneno yote na pressure yote iliyokuwepo kwenye soka letu, nadhani yeye ujumbe utakuwa umemfikia na atakuwa anajua nini cha kufanya baada ya hapa, kwa sababu sidhani kama litatokea tukio lingine kama hili tena akaponea hivi ama akashindwa kuadhibiwa. Nadhani kitakachofuata itakuwa ni adhabu ambayo inaweza ikamuaffect yeye. Kwa hiyo nadhani ni sehemu ya kujifunza aweze kuweka sawa hiyo tabia, lakini pia kwa wachezaji wengine waweze kuelewa njia sahihi ya kuongea na waamuzi ambayo itakuwa ina favor kwa upande wao pia.
Na nafikiri pia wao Dar es Salaam Young Africans kuna namna ambayo ilibidi wangefanya kama ambayo umeyasema, yani kwamba waangalie ni kwa namna gani vipi wanakaa na wachezaji kwenye upande wa kinidhamu. Tunajua wakati mwingine tempa ya mchezo unasema mtu anakuwa anapata ule wahaka wanasema Waswahili, au anakuwa na ule Hisia zinaweza zikamzidia kiasi kwamba akafanya kitu ambacho sio kizuri, ambacho kinakuwa kinaenda kuichafua hata ile hadhi ya taasisi, maana klabu ni taasisi. Kwa hiyo upande mwingine tukirudi, Yanga walienda kukaa kikao, walisema kwenda kukaa kikao baada ya kuona ule mwenendo ambao sio mzuri, hizi sare sare imeonekana ni kama timu inafungwa, unajua maana kama ulivyosema watu wanatarajia, wanaweka expectation au matarajio kila siku wapate ushindi, lakini wakasema kwamba wanaenda kukaa kuangalia hatima ya mwalimu. Vitu kama hivyo kwenye mpira wetu haviwezi kuleta athari chanya, kwamba unakuja kuona kwamba anatafutiwa mtu kuangushiwa jumba bovu, lakini ukija ukiangalia hata wachezaji ambao katika sajili zilizofanyika Dar es Salaam Young Africans, ni kweli sajili zimefanyika, lakini ukiangalia wachezaji ile performance yao, labda mtu kama Depu ndo ambaye ameonyesha uhai tena katika zile mechi ambazo anatengenezewa nafasi nyingi, lakini ukija ukiangalia katika hizi mechi ambazo Yanga ilipata sare, Depu ameshindwa kupiga hata shuti langoni mwa timu pinzani. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba changamoto iko wapi, lakini wanakuambia kwamba wanakaa kuangalia hatima ya mwalimu. Utakuja kugundua kwamba upande mwingine ni kitu ambacho hakileti picha nzuri. Sijui, lakini kwa upande wako.
Nadhani tu pengine jinsi ya kuipokea taarifa, lakini kwenye klabu yoyote kuna kikao kabla ya mechi, kuna kikao baada ya mechi, kuna kikao cha wiki, kuna kikao cha mwezi.
Ndio.
Yaani lazima huwezi kuwa unaendesha timu ambayo hamkai chini kudiscuss muendeleo wenu unaendaje ama maendeleo yakoje ya timu yenu. Kwa hiyo ni nafasi ambao wanaitumia. Nadhani kosa tu ni kwamba taarifa kufika kwa jamii ndio watu wanaanza kupanic. Mwenendo wa mwalimu ndio, hata kama timu inashinda kila siku, lazima uangalie mwenendo wa mwalimu, tunaendeleaje, tunaendelezaje ushindi, si ndio? Na hata wakati hamfanyi vizuri lazima muangalie mwenendo wa mwalimu kwamba tunafanyaje timu kuwa bora zaidi. Mwalimu una mpango gani? Tunarekebisha nini? Unahitaji nini? Ni maongezi ambayo kikawaida duniani kote lazima vilabu vifanye.
Sawa.
Na kufanya hivyo inamaanisha kwamba viongozi wanaona kwamba timu haifanyi vizuri. Kwa sababu viongozi wakikaa kimya hata wakati timu inafanya vibaya, maanake ni kwamba mabadiliko hayatakuwepo, timu itashindwa kubadilika, timu itashindwa kupata matokeo kwa sababu hakuna mtu yoyote ametilia mkazo kwamba hichi kinachoendelea sio sawa. Kwa hiyo kukaa kikao maanake kwanza ni taarifa kwamba sisi ni club kubwa, tunatakiwa tu perform, tunatakiwa tupate matokeo chanya. Kwa hiyo wachezaji mnatakiwa kuamka. Unaona unazungumzia hapa kuhusiana na mchezaji fulani kutopiga shot on target ama wachezaji kuto perform wale waliosajiliwa. Ni lazima pia ukae nao kikao, kwa sababu huwezi kusema perform afu kamwacha tu aendelee kucheza.
Naomba nikuulize swali.
Ndio.
Kwa nini Dar es Salaam Young Africans wasitoke hadharani kama vile Simba walivyotoka kukemea kwamba kuna mwenendo mbovu, yani tabia ya utovu wa nidhamu amefanya mchezaji wetu Djigui Diarra amefanya vibaya, kama vile ambavyo Simba walitokeza wakaongea kwa Soa kwamba amebakizwa, amerudishwa, wazee wamekaa, uongozi umekaa kwa ajili ya kuweza kumwajibisha kulingana na mwenendo wake mbovu wa kinidhamu.
Ndio.
Kwa nini Dar es Salaam Young Africans ikiwa ni timu kubwa, timu ya mfano, timu yenye makombe mengi zaidi Tanzania, timu iliyofanikiwa zaidi, wao wasijitokeze hadharani kuongea kwamba kusema kwamba fulani fulani amefanya hili na sisi tutachukua hatua hii, lakini wao wanakuja kutoa taarifa za kuhusu masuala ya kuhusu mwalimu kwamba mwalimu sijui mwenendo wake sijui hivi na hivi, lakini hilo wamelikalia kimya. Unaona ni sawa?
Nadhani pengine umechanganya habari zako kidogo ama
Kwa nini nimechanganya?
umechanganya kidogo mahali.
Mimi nimemaanisha hapo.
Kikao cha klabu hakina maelezo kwamba hakuna maongezi na Diarra, kwa sababu klabu inavokaa haikai na mwalimu peke yake, maana yake inakaa na wachezaji pia. Sidhani kama kikao cha klabu kitakuwa ni mwalimu amefungiana ndani wanaongea na mwalimu tu. Hapana. Most of the time kikao cha team ama team meeting inahusisha wachezaji, benchi la ufundi na mwalimu husika. Sawa. Kwa hiyo kwa mfano unavyoongelea kuhusu Diarra, before uje kwa jamii ni lazima usoti hilo swala ndani kwako wewe mwenyewe. Kwa mfano wewe huwezi ukatoka, ungeniacha basi nikujibu kwanza master.
Mbona Simba alitoka? Sawa, endelea, endelea.
Una hamu kweli leo. Wewe huwezi ukaacha ukaruhusu mwanao kakosea alafu mtu akakulazimisha kwamba njoo mchapie huku barabarani tumuone ukimchapa. Ni lazima ukae naye ndani, umwadhibu ndani. Ukishamwadhibu ndani na mkaelewana kwamba Hivi ndo tunavyoenda, ndio unatoka nje. Kwa hiyo sidhani kwa mfano kama taarifa ya Simba, sidhani kama Simba walikurupuka, kwa sababu hata Simba mpaka kutoka ilikuwa ni shinikizo la watu nje ambao walikuwa wanaona mchezaji hachezi, haonekani, na maswali yakaanza kuwa mengi, ndio iliwabidi Simba aje kutoa taarifa. Lakini ndani kwenyewe nadhani walikuwa tayari washakaa na mchezaji wameongea. Kwa hiyo kila mtu ana process yake ya kufanya. Na unfortunately kwa hiyo swala unaliongelea kuhusu Diarra linahusiana kabisa na performance ya timu. Kwa hiyo huwezi ukalitenganisha hilo kwamba timu lazima ikae kikao kwanza cha timu, kwamba timu inaendeleaje maendeleo. Kwa sababu ukianza ku mention mchezaji mmoja mmoja, kila siku utakuwa na mention mchezaji tofauti. Itakuwa sasa sio timu hiyo, maana kila siku huyu kafanyeje, huyu kafanyeje, haiwezi kuwa hivyo. Unakaa na timu nzima, unaongea nayo. Baada ya hapo ndo unaanza ku mention matatizo ya mmoja mmoja. Na kama ukisharidhia wewe ndani maongezi yako ya ndani, ndio utatoka nje kutoa taarifa. Lakini pia kuna watu wengine wanapenda privacy. Sio kila mtu ataendesha klabu yake kama mwingine. Tusiishi kwenye hiyo dhana kwamba kwa sababu klabu fulani imefanya hivi na wao wanatakiwa wafanye hivi. Actually waga haiko hivyo. Kila mtu ana utaratibu wake. Inawezekana Yanga wenyewe wakaamua discipline yao ni ya ndani tu, hawataki swala lifike nje na wakaendelea kama kawaida. Simba wao walifanya decision ya kwamba wanaweza kutoa taarifa kwa umma. Lakini sio kila mtu anaendesha vile ambavyo mwingine anaendesha. Kwa hiyo nadhani turuhusu hizi klabu ziendeshe klabu zao vile wanavyotaka kuendesha.
Sawa.
Hatuna, unajua sisi mashabiki, sisi watu wa mpira tunataka vitu tuvijue, utupe taarifa na nini, lakini kiukweli hatuna haki na hizo taarifa. Sio lazima kila taarifa ya ndani ya klabu tuipate, lakini zile za muhimu nadhani tunazipata. Na mashabiki kama mashabiki wenyewe nadhani, sidhani kama kuna shabiki wa Yanga atasema tunataka Diarra mje kumsema hadharani. Nadhani anayesema hivyo lazima atakuwa yuko upande wa pili ambaye ameona kama hili ni kosa na huyu anatakiwa adhibiwe tukiona, ambao ni lazima itakuwa ni timu hizi zingine ambazo zinaona kama huyu hajaadhibiwa vya kutosha.
Sawa sawa. Huyu ni George Angelas. Mi nimeelewa na nashukuru kwa usahihi wako. Wana SnS Sports wanaangalia, wanatizama kwa umakini mkubwa sana. Tukiwa tunaendelea kuzi countdown hizi za Tanzania, kuna story nyingine ambayo inamhusu kijana Kibabage. Kuna maneno maneno alikuwa akizunguka zunguka Kibabage, bwana mdogo yule, wakasema yule bwana mdogo alikuwa hata kupiga cross hawezi. Alikuwa, lakini sasa hivi anajitutumua. Maneno kidogo, unajua kawaida kwenye utafutaji au kwenye mapambano. Kwa hiyo hayo maneno yalivyokuwa yamemfikia muhusika au yakafikia watu wa mpira yaliyozungumzika, lakini bahati nzuri kijana yule Kibabage ameendelea kuonyesha ubora wake mkubwa sana, ubora ambao umewavutia watu wengi sana. Na ukiangalia hata mapokezi yake hayakuwa mazuri, yaani watu wengine walikuwa wakicheka, mimi nilikuwa napitia pia, najua hata wewe hamna mtu ambaye kwa sasa hivi ambaye ni watu wachache ambao hawatumii mitandao ya kijamii, lakini maoni yalikuwa yako wazi, wengine walikuwa wakicheka, lakini tunashukuru kwamba, au mimi niseme watu wa mpira wanaopenda mpira lazima watashukuru kwamba kijana amefika, lakini ana mchango ndani ya klabu yake. Wana Simba wenyewe nafikiri wanafurahia kinachoendelea. Unafikiri hii kwa wachezaji wetu sasa wa ndani, hii inatoa fundisho gani, George?
Kila kitu ni nafasi, na anapopewa mtu nafasi natakiwa aitumie vizuri.
Sasa.
Kwa hiyo Kibabage ni mmoja wa watu ambao wameitumia nafasi vizuri. Hata ukisikia anayelalamika halalamiki kwa ubaya. Yaani ni bora nilikuwa analalamika kwamba kwa ubaya, anacholalamika ni kwamba hajapata nguvu ile ile ya Kibabage akiwa kwenye klabu yake. Hicho ndo katika maongezi yote statement kubwa ni kwamba mbona haukuwa unafanya hivyo wakati uko kwetu?
Kwa alikuwa analalamika, kwa hiyo sio kama anambeza.
Taarifa nilivyokaa, hata kama unataka kubeza, lakini unasema anajitutumua, anajituma, tatu kibao.
Hapo nishakuelewa.
Yaani hizo taarifa zote ukizijumlisha ni kwamba huyu mtu hamuongelei vibaya. Anachokisema ni kwamba hatukumuona huyu kijana akijituma kwa bidii hivi alivyokuwa kwetu. Ni kama ameenda huko alafu kuna switch imebadilika, sasa hivi anajituma sana kuliko vile ambavyo sisi tulikuwa naye.
Sasa.
Lakini pia ni maneno ya mtu ambaye anasikitika kupoteza kitu kizuri. Ni kwamba hiki nilikuwa nacho sikuweza kukiweka kwenye nafasi hii.
Okay. Sawa.
Ameenda kwingine ameanza kupata thamani. Sijui unaelewa.
Nishakuelewa.
Nitaweka utani kidogo, ni sawasawa na kimahusiano.
Sawa.
Au una mpenzi unaishi naye alafu Unaachana naye anaenda kwa mtu mwingine.
Ndio.
Alafu ghafla anaanza kunawili, anapendeza, mambo yanaanza kuwa mazuri kwake, ana mafanikio. Kidogo kikao huko pembeni kuna wivu utakushika kwamba huyu alikuwa anasubiri aondoke kwangu ndo afanikiwe au yani kuna vitu vingi ambavyo vitaingia kichwani mwako ambavyo vitakuharibu.
Ni kweli kabisa. Kwamba ulikuwa unamnyanyasa labda.
Kwa hiyo ni sawa sawa na hii scenario. Kwa hiyo sidhani kama ni ubaya, na yeye aendelee kufanya kile anachokifanya kwa sababu kimeonekana.
Okay.
Mbaya ukifanya kitu ambacho hakionekani.
Kwa hiyo tusichukulie vibaya.
Mimi sidhani kama ni cha kuchukulia vibaya. Ni very positive, very positive, kwa sababu hiyo statement imeonyesha tu kwamba kijana amekubalika pia, hata na wale ambao walimwachia wamekubali kwamba he, huyu kumbe tulikuwa tuna mtu.
Tuchukulie positive. Okay. Mi mwenyewe pia nilikuwa sina imani kubwa na yeye, lakini nilivyoona anafanya vizuri na mi hope yangu ikapanda, nikasema kumbe inawezekana.
Ndio.
Lakini mwenyewe mwanzo kipindi anafika Simba, nikiwa mtu wa mpira, wala mi timu zote nazipenda.
Ndio.
Napenda timu Yanga, Mtibwa, Simba zote nazipenda. Kwa hiyo kiukweli alivyoanza kufanya vizuri, mimi mwenyewe binafsi nime appreciate, nisema yes, Tanzania kumbe wachezaji wetu wa ndani wanaweza kujituma hata ndani ya klabu kubwa kupambania kupata namba.
Ndio maana nikasema ni kila kitu ni nafasi. Kumbuka Yanga hakuwa anapata nafasi sana. Alikuwa anacheza lakini hapati nafasi sana, lakini pia imani. Unajua sometimes wachezaji wanafanya vizuri zaidi wakiwa na kocha ambaye anamwamini.
Oh, anakupa nafasi.
Kocha ambaye anakupa nafasi na anakuamini.
Ni nzuri.
Unajua kukupa nafasi ni kitu kingine na kukuamini ni kitu kingine. Kwa hiyo kocha ambaye anakupa nafasi alafu anakuamini kwamba unaweza ukafanya hiyo kazi,
Tena kocha wa kigeni.
ni nafasi kubwa, ni nafasi kubwa. Kwa hiyo inawezekana alivyokuwa Yanga maybe hakuwa amepata hiyo nafasi, lakini alivyoipata Simba anaitendea haki. Na ni kitu kizuri kama kila mtu anaona, kama kila mtu anapata hiyo matumaini ya kwamba okay, kijana kweli anafanya kazi, basi yeye ni kuendelea kukazia hapo. Kwa hiyo mimi kwa mfano kama anaongea na Kibabage, ninachoweza kusema ni kwamba tu endelea kujituma, pigilia pini pale pale.
Sawa.
Hapo hapo panapouma endelea kugongelea msumari hapo hapo paume zaidi, kwa sababu mwisho wa siku ni riski na kijana anatafuta riski, lakini pia kumbuka ni Mtanzania. Kwa hiyo ni lulu ya taifa pia.
Tunamhitaji timu ya taifa.
Itakapotokea timu ya taifa na uhitaji wa beki wa kushoto, kumbuka Shabalala ameshatutumikia kwa miaka mingi sana, na inawezekana kabisa kwamba muda wake ukawa unaelekea mwishoni. Hatuwezi kudemand vitu vingi kutoka kwa Shabalala. Lakini hii ni nafasi. Kibabage kama ametokea inamaanisha kwamba kuna mwendelezo. Akitoka Shabalala, Kibabage anaweza kaingia hapo. Lakini pia ni kwa wengine pia. Kumbuka Simba na Anthony Mligo ambaye alikuwa anacheza huo upande wa kushoto.
Ndio.
Yeye pia ni nafasi ya kujituma, kuangalia ni kiasi gani amekuja mtu mwingine na anaonekana kuwa mbele yake kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo inaamsha vijana wengi kwenye taifa kwamba ukijituma utaonekana na watu wata appreciate kazi unayofanya. Kwa hiyo nadhani aendelee kufanya anachokifanya.
Sawa sawa. Dansa wa Simba. Unamjua Bisho yule, unamuita Rushine De Reuck, South Africa. Yeye anapenda sana kucheza cheza mziki. Mimi namuona kama ni dansa, lakini wengine wanamuita beki ambaye mwenye matumizi makubwa sana ya akili. Beki ambaye amekuja Tanzania lakini uwezo wake umekuwa ni mzuri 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 sana. Amekuwa man of the match katika mechi kadha wa kadha. Yaani kiwango chake kimekuwa kizuri sana. Sasa binafsi, na ukiangalia maoni ya Watanzania wengi yamekuwa ni mazuri upande wake. Unafikiri kwake yeye imechangiwa na nini haswa yeye kufanya vizuri ndani ya klabu ya Simba?
Tunarudi pale pale. Rushine De Reuck wakati anasajiliwa alikuwa kama ni reject ya Mamelodi. Reject maana yake ni kwamba wametumiwa wote wazuri afu wewe ndo umebaki sio mzuri. Kwa hiyo huna pa kwenda, kwa hiyo klabu haiwezi kuendelea kubaki na wewe. Lakini pia alikuwa sio mtu ambaye anakuja kama mchezaji wa profile kubwa. Yaani sio mchezaji ambaye anakuja kama atatishia kwamba kuna bonge la mchezaji anakuja. Alikuwa anaonekana kama mchezaji wa kawaida au mchezaji tu wa ziada akasajiliwa.
Kama alivyosifiwa Neo Maema.
Kwa hiyo ni kama ilikuwa inaangaliwa kama amesajiliwa tu, hatochukua muda mrefu sana kama kawaida yetu timu za Tanzania, huyu atakuja atacheza zake msimu mmoja au nini ataondoka. Lakini yeye alichukua challenge nadhani akaibeba na kutaka kusema kwamba anataka kuprove ule ubora wake. Kwa hiyo kama kwao South Africa hawajamuona kama yeye akiwa bora, kwa hiyo yeye amekuja Tanzania kuonyesha huo ubora. Na Amekuwa consistent. Unavyosema kuhusiana na akili ni kwamba yeye amejifunza tu ile art of defending, kwamba nahitaji kuwa eneo gani kwa wakati gani. Alivyomaster hiyo tayari akawa kashapata kila kitu kwenye soka la Tanzania. Kwa sababu kwa mfano mabeki wengi wa soka la Tanzania, mabeki wale ambao unawaimba sana ni wale ambao hawatumii nguvu nyingi. Kwa mfano ukimtoa Rushine De Reuck, beki ambaye unasema na style kama hiyo ni Dickson Job wa Yanga. Na ukiangalia uchezaji ni ule ule kwamba hatumii nguvu nyingi, anajua ni wakati gani, naenda wapi, nafanya nini. Hafanyi mambo mengi, sio atachukua mpira apige chenga afanye nini, atachukua mpira atapiga pasi sehemu sahihi ili mpira uwe salama. Atafanya tackling ili kwa ajili ya kupata mpira ama kutoa nje. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo anavifanya zinahusiana na timing, na ni kitu kikubwa sana kwa defender yoyote. Beki yoyote hivyo vitu akiwa navyo lazima atakuwa beki bora. Kwa hiyo yeye ameendelea kufanya hivyo na nadhani ameadapt vizuri kwenye ligi yetu, kwa sababu mara nyingi wachezaji kutoka nje wanachukuaga muda wengine kuadapt kwenye ligi yetu. Kumbuka Simba wanasajili sana wachezaji wa kigeni kwenye sehemu ya beki, lakini unakuta wengi hawadumu. Wanaodumu ni wachache. Kwa hiyo yeye amekuwa mmoja wao wachache ambao wanaonekana kabisa kama wataendelea hivyo Simba ataendelea kuongeza mkataba. Kwa hiyo anaendelea kufanya vizuri. Kikubwa ni kwamba kumuendelea kumencourage kwamba aendelee kufanya hivyo, na uzuri ni kwamba ndio hiyo wapenda soka wote wanamkubali. Sio shabiki wa Yanga, sio shabiki wa Azam ambaye utamuuliza kuhusu Rushine De Reuck na akasema kwamba ni beki mbaya. Wote wanamuona kama ni beki mzuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Ligi yetu pia na kuwa na beki wa kimataifa ambaye anafanya vizuri pia ni kitu kizuri, kwa sababu inaleta ushindani kwa mabeki waliopo ndani, inawapa hamasa ya kwamba na wao kwamba kumbe ukifanya vizuri unaonekana. Kwa hiyo nadhani ni jukumu lao tu kuendelea kujituma, lakini kwake Rushine naendelee kufanya vizuri na man of the match atazichukua nyingi tu, kwa sababu ukifanya vizuri unaonekana.
Safi sana. Sasa kuna lingine la mwisho ambalo tungependa tuhitimishe linalohusiana na majirani zetu Uganda. Kuna changamoto ambayo ina habari zilizotufikia hivi punde za leo leo kwamba kuna changamoto ya uwanja, kwamba mamlaka za mpira wa miguu barani Afrika inasemekana zimeukataa kuandaa fainali za AFCON inayokuja ambayo itafanyika hapa katika nchi zetu za Afrika ya Mashariki. Yaani tunazungumzia Tanzania, Kenya, Uganda inafahamika. Sasa kumekuwa na matukio ambayo ya kusemwa semwa viwanja vyetu, kwa sababu hata hivi karibuni nilikuwa nikiona uwanja ambao ulitumika, uwanja wa Kenya, jina lake kidogo nimelisahau, lakini ule uwanja ukawa unasema kwamba uwanja nao unaonekana mbovu, ulitumika kipindi kile, lakini viwanja havitunzwi. Unafikiri hii kwetu sisi inachangiwa na nini mpaka sasa hivi inaonekana kuna kusuasua kwenye viwanja vyetu au miundombinu yetu ambayo tumeiandaa au tunahangaika kuiandaa kwa ajili ya fainali zijazo, fainali kubwa kabisa barani Afrika, fainali namba 1 barani Afrika ukitoa kombe la FIFA la dunia?
Nadhani umeshazungumzia hapo ni maandalizi. Kwenye maandalizi lazima kutakuwa kuna vitu ambavyo havijakamilika, lazima utakutana na changamoto kama hizi. Kwa hiyo mimi sidhani kama tunatakiwa tuanze kuweka alert ama kupanic, kwa sababu sisi ndo waandalizi, tunatakiwa kuandaa mashindano. Kwa hiyo kama inatokea muda kama huu ikasemekana uwanja bado hujafika kwenye vigezo, ni swala la kupambana tu, kwa sababu kumbuka tunaandaa nchi tatu. Kwa hiyo nguvu pia inatakiwa iwe kubwa kuhakikisha kwamba mipango yetu yote inakaa sawa. Kwa hiyo kama uwanja wa Uganda umeonekana bado hujafika kwenye standard, hilo swala linaweza likarudi serikalini ama wakashirikiana kama umoja wa East Africa ambao walikuwa wanaandaa mashindano, wakadiscuss nini wanaweza kufanya kwenye huo uwanja ili uwe kwenye kiwango kinachohitajika kabla ya muda ule wa mashindano kufika. Sababu bado kumbuka tuna miezi before hayo mashindano hayajafanyika, au tuseme tuna gap ya karibu mwaka. Kwa hiyo hiyo gap tuliokuwa nayo ina nafasi nzuri ya kurekebisha vitu vyote. Najua viwanja kote Kenya, hapa Tanzania, Uganda vitakuwa vina mapungufu hapa na pale, lakini ni jukumu letu kuyaweka sawa hayo mapungufu, kwa sababu ni sisi tulienda kuomba kuandaa. Kwa hiyo kama ulienda kuomba kuandaa, haufai kujiweka kwenye position kwamba hauko tayari kuandaa, kwa sababu kumbuka haya ni mashindano makubwa. Hatutopata tu kuandaa mashindano, tutapata vitu vingi. Nchi zetu zitaingiliana na watu wengine wa mataifa mengine. Ni marketing kwa ajili ya nchi zetu, utalii, kifedha. Yani kuna mambo mengi ambayo yana faida kwenye hichi kitu.
Ambayo sidhani kama inatakiwa tustopishwe kwa kuwa na viwanja ambavyo haviko kwenye standard inayotakiwa. Kwa hiyo hii ni kwa mamlaka husika za Kenya, Tanzania na Uganda kuhakikisha kwamba viwanja vyote ambavyo vinaonekana bado haviko kwenye ubora unaohitajika vifanyiwe kazi, viwekwe kwenye ubora unaohitajika ili tuweze kuwa na viwanja hivyo wakati mashindano yatakapofika. Kwa hiyo nadhani majukumu tu ya kuyafanyia kazi na sio kukata tamaa ama kutia huruma, kwa sababu tayari tulishaomba na tulisharuhusiwa na tushapewa go ahead kwamba sisi ndo tunaandaa. Na ukumbuke Rais wa CAF Motsepe alishaongea kwamba hakuna mabadiliko yoyote, hakuna tuseme mashindano hayatotolewa East Africa yakapelekwa sehemu nyingine. Cha msingi ni kwamba sisi kama tumepewa hiyo confidence tufanyie kazi hayo mapungufu ili tuweze kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi wakati mashindano yatakapokuwa yanakaribia kuanza na tuweze kupokea hizo nchi zingine kwenye mashindano ya AFCON hayo yanakuja.
Sawa, shukran sana. Hii ni SnS Sports, lakini kipindi chetu ni Football HD. Tunashukuru sana mwana SNS, lakini tunafurahi sana umeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka mwisho wa kipindi chetu. Wewe mwana Football HD, wewe mwana michezo, kila pembe ya dunia, ukatenga muda wako ukaweza kutufuatilia, kutusikiliza na kutuangalia. Ndugu yangu George Angelas, una neno lolote la kuambia waage?
Familia inaendelea kuwa kubwa, kwa hiyo nadhani nawakaribisha kwenye mitandao yetu ya kijamii, nawakaribisha kwenye YouTube yetu.
Ndio. Ndio.
Of course SNS Simulizi na Sauti ni taasisi kubwa, kuna vipindi vingi vizuri ukiondoa tu vya michezo.
Wapite huko kote.
Kwa hiyo wakati akishapata madini ya michezo anaweza akapata madini ya siasa, madini ya burudani.
Sawa sawa. Kuna makala 360 huko.
Ndio maana nasema kuna madini mengi ambayo unaweza ukayapata kwenye Simulizi na Sauti. Kwa hiyo ukienda pale ukisubscribe kwenye Simulizi na Sauti, nadhani inaongeza impact zaidi kwako, kumaanisha kwamba unapata nafasi ya kupata vitu vingi zaidi. Na kuwa karibu na sisi, maana yake sisi pia tunaendelea kufanyia vitu vizuri. Lakini pia maoni, kwa sababu tunakuwa mara kwa mara tunafanya vipindi, mashabiki wanaenda, ukiondoa ile hisia kuhusiana na timu yako husika, lakini pia unaweza ukatoa maoni. Maoni, kitu gani kiboreshwe, nini kifanyike vizuri, kwa sababu
Pia kingine wasisahau kuna The Umbrella pia inasimamiwa na watu wetu wa SNS.
ndio maana nikasema vipindi viko vingi, kwa sababu kama umezungumzia The Umbrella, I say impact iliyopo kwenye jamii ya hicho kipindi ni kubwa sana.
Sawa sawa. Wanagusa jamii vya kutosha.
Kongole sana kwa Esco ndugu yetu, anafanya kazi nzuri sana, lakini na timu yake nzima.
Bila kumsahau Maganga Official TZ.
Ndio maana nasema timu yake, ndio maana nikasema na timu yake nzima, kwa sababu ni kitu kikubwa anachokifanya, jamii inaelewa, jamii inaona, na jamii wanaendelea kusupport.
Kazi kubwa.
Kwa hiyo imagine unavyoangalia vipindi vya Simulizi na Sauti ni kwa kiasi gani vina impact jamii, inakupa pia nafasi ya wewe kuendelea kubaki na sisi kila itwapo leo. Kwa hiyo nadhani tunawakaribisha sana na tunapokea maoni yote ya mashabiki.
Sawa. Sawa sawa, mabibi na mabwana, wadai kwa wadaiwa. Mimi ni Emric Beti na ndugu yangu George Angelas, mmemsikia maneno yake ya busara. Nafikiri hatuna la ziada. Mpaka wakati mwingine, usichoke, usikate tamaa. Mgagaa na upwa, au wanasema mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Mpaka wakati mwingine. Chao chao.